Lakini Captain ananisumbuaga sana, lakini ni msumbufu, ananisumbuaga sana sana sana.
No lie. Anakusumbuanga wewe kwanza.
Ukitoka huko nje sasa mambo ya nje.
Boda boda boda, hapa hivi ni Fredrick Opio. Wase, leo nimeingia katika mji wa Ol Kalou Nyandarua, na katika mji wa Ol Kalou Nyandarua tunapata vipaji. Tumekutana na wasanii wa nguvu ambao wanajulikana kama New Era. New Era leo napiga story na FROTOP Media live ndani ya FROTOP Media. Usije ukasahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Facebook na pia pale kwenye TikTok unatufuata kama FROTOP Media. Kwenye Instagram tunapatikana kama FROTOP Media na langu jina ni Fredrick Opio. Director, utazidi kutufuata tuweze kupata pale hivi wale wasanii wetu watuambie kwamba ni kina nani. Wazee ni aje?
Fresh, fresh.
Poa sana.
Shwari kabisa.
Kabisa.
I say leo ndo nadhani malengo ya kwanza kuongea na New Era.
New Era, New Era Music Group.
Ya, ndio timu imekamilika?
Ah, hapana.
Ah, bado bado.
Hakuna.
Tuko na wawili.
Kuna wengine wawili hawako.
Nani na nani yuko?
Captain Dags na Trapo Davik.
Captain Dax ndio yule mwenye aliperform tarehe 1
Yeah, sure.
Ah,
na umesema
Trapo.
Trapo David.
wewe ndio Bishop.
Mimi ni Bishop.
Alafu wewe Roysmiley.
Roysmiley. Smiley.
Smiley.
Smiley, yeah.
Hebu smile. Shwari lakini.
Yeah, sure.
Tuanze na wewe Bishop. Kwa nini unajiita Bishop?
Mimi nimeitwa hivyo kutoka utotoni mimi.
Ehe.
Tangu kutoka nikiwa mdogo nimeitwa Bishop.
Bishop wa kanisa ama bishop wa
Bishop, hata kanisa nafungua.
So
Uje kanisani mwangu.
so kumaanisha kwamba hata Sunday school ulikuwa unapiga tu kama bishop hivyo.
Karibuni. Kama Bishop kila siku.
Mpaka sasa hivi unaenda kwa church.
Na kwambia nataka kuanza kanisa.
Apart from bishop unajiita nani?
Bishop Wambogo.
Bishop Wambogo.
Hiyo ni majina yangu ya usanii na ya ID.
Na wewe unajiita apart from Ismail?
Mi naitwa mi naitwa Roy.
Roy.
Roy. Roysmiley.
Roysmiley.
Yeah, sure.
Aha, labda tukiingia kwenye story kama new hebu neno NU inamaanisha nini?
New Era. It's new. Ni jina new lakini for yani unaelewa tu ile style tu new.
As in,
Oh.
Ikiwa new.
Na ninyi ni wasanii wa nini?
Me personally, naimbanga like kila kitu from R&B to dancehall to drill, anything possible. So sinanga limits. My brother hapa atajieleza.
Hata mimi sina limits though sana sana like I'm trying to bring something like Kikuyu modern, una get Kikuyu modern fulani inachapa na Afrobeat, Kikuyu
Na wewe
Dancehall.
dancehall, Kikuyu drill, vitu kaa hiyo sasa.
Mbona Bishop ni kama umejishika, ni kama unasikia bado unaniogopa? Hebu songa songa kwanza, songa songa kwanza. Unajua kwanza wewe unaweza ukasababisha wale watu kwenye kamera wako wakasema kwamba bana Fredrick wewe ni makaa bana.
Nakaribia. Hapana. Hapana, niko sawa, niko sawa.
Kwa maana kala yako wewe ni kama mzungu. Bishop, umeanza muziki mwaka gani?
Nimeanza nikiwa high school form 3, ilikuwa 2016. That is the first time niliandika my first song. And yeah, till date naandikanga kila siku.
Na wewe ulianza mwaka gani?
Mimi nilianza actually ni huyu alini entice into music wakuwa na brother yangu mdogo huyo Trapo. So like niliona wanaimba hivyo, Trapo anaandika lyrics, huyu anaandika lyrics, wananipatia na naimba, lakini sikuwa na feel sana. But after tumeenda couple shows zenye ngoma zenye walikuwa wameandika, tukaenda couple shows Kanairo. Hey, and I was like wow. Music ni fiti. So hapo ndio nilianza kujifunza kuandika mdogo mdogo, tukapatana na Captain quarantine. Hapo sasa ndio akanionyesha vitu kadhaa kadhaa za kuandika. Kutoka hapo ikahit it off.
Conflames.
Conflames ever since.
Wewe umeanza zamani kushinda huyu hapa na kushinda Captain, si ndio?
Captain, labda jijibia, lakini Captain I think alianza kitambo pia.
Captain pia alianza kitambo.
Lakini yeye alikuwa spoken word writer.
Yeah.
So, lakini next time we'll be around kujibu hizo maswali.
Kwenye tuzungumzie show ambayo ilifanyika Captain mwezi huu tarehe 1 pale
Yeah.
Moderator.
Captain. Niliwaona nyinyi wote mkiwa pale. Actually niliona mwenye aliperform alikuwa ni mmoja tu. Kwa nini hamkuperform kwa pamoja?
Unajua, okay, as a team kuna structure around things. Alafu event kama ile unajua ni event ya government. So hapo mnaweza Ibidi imepangana juu hamwezi perform everybody hivyo tena. Juu we all have different songs, tuko na collabs, yes, but we have different songs. So Captain ali get the chance to perform na tuko hapo hivyo kumsupport juu sisi sasa ndo ma DJ kurecord na kila kitu because we are a whole team.
Yeah.
Lakini generally hata I think from that show tumekuwa na like three more shows after that.
Yeah.
Zetu za kujipangia mbili na ya kuitiwa. So yeah, shows na happening every time, every time. Hata tuko na show hii Sunday.
Sasa ukirelease ngoma kama we mwenyewe, we kama Ismail, hiyo inakuwaga under New Era ama inakuwaga kama yako mwenyewe?
Yeah. Hii inakuwa under New Era. Kila kitu ni under New Era.
Under New Era. Inauploadiwa na New Era.
Everything. Haya, inaweza uploadiwa na New Era at some point. At some point inaweza upload kwa channel yangu, but everything is under New Era.
Tutoke nje ya mziki, mnafanyaga nini kufanya kuweza kupata kipato kusudi uweze kuingia studio?
Basi. Mi nimefanya IT. So anything to do with computers, movies, yeah, niko hapo everywhere. Bado tuko na shoots, video shoots, photo shoots tunafanyanga. Yeah, so grinding, grinding lazima.
Na mnafanyaga tu within Nyandarua County ama
Anywhere, hata ukituita Nakuru, Mombasa, Malindi, we'll be there to do that.
Tutakuja. Tutakuja.
hiyo kazi ya New Era ama ni kazi yako wewe mwenyewe?
Actually, kwa New Era sasa, kwa business structure, kwa business side, Roy ndo ana manage huko sana sana. Juu ikikam kwa shoots, niye lead huko. Ikikam ni production, Dags ako lead kwa audio production. Ikikam ni writing na visuals, me and Trapo tuna handle that. So as in something group wise tumejipanga, as in strategy tumejipanga vizuri sana, yeah.
Ni nani aliform, ni na wewe kama wewe ni nani aliform jina la New Era?
New Era iliformiwa ni na Trapo.
Yeah, and Trapo.
Travel.
Trapo, yeah.
Huyo mwenye hayuko sasa.
Trapo, mwenye yuko.
Mwenye yuko. Yeah.
Huyo ni yeye alienda Kanairo, sijui alifikiria nini, and he was like, man, tunafaa tu nini tu tujitafutie jina juu tulikuwa na group ingine ilikuwa inaitwa Music and Moves. Huyo ni alikuwa ameiform, but ikakuwa na kashida shida hivi juu kuna wengine hawakuwa around Nyandarua, wako side za Kanairo, so hiyo ikakaa nika ina shake shake, so tukaamua huku Nyandarua pia tukuwe na group yenye tutakuwa tuna, yani unaona ka events ni sisi tunaitwa and stuff.
Corona.
Yeah, tukaungana, Trapo akatoka na jina New Era.
Yeah. Mnajisikiaje kama wakati sasa hivi mlianza mkiwa zero? Mnajisikiaga aje kama as an group? Sasa hivi ni mastaa wa Nyandarua.
Star, sijui kama ni star juu commonly I think tuna interact na everyone huku home kama kawaida, but it feels nice, it feels nice.
Wewe ni star. Ngoja kwanza, wewe ni star.
Sawa, nikisikata hivyo.
Wewe ni star. Kuna wasanii kama vile Pedro Matunda, I think unamjua.
Namjua.
Kuna msanii kama Mauru Mtapeli unamjua.
Najua.
Kuna wasanii wengine na wanafanya katika group zingine.
Yeah.
Kama tuseme Pedro, sorry, kama huyu anaitwa nani? Mauru Mtapeli.
Oh.
Anatoka KYG. Hakuperform kwenye event ambayo ilifanyika. But nyinyi katika group lenu mpaka leo mmekuja mmekutana na Frotop, kumaanisha kwamba nyinyi na mastar. Mnajichukua aje? Hebu jibu kwanza hilo kwanza. Mnajichukuaje nyinyi kama timu?
Okay, kusema ukweli it feels nice watu wakiappreciate kazi yetu.
Yeah.
Juu na sisi for it's been years of doing music, eh. Unajua na si ati rahisi ku push through closed doors, unazipiga mateke, unafungua, unaingia, unafanya maneno huko. So it feels nice by the way kuona watu appreciate our music na our talent, honestly.
Okay.
And huku Nyandarua, I think Nyandarua is kuona kiburi kwa anyone. The people are so kind out here.
Yeah.
So tuna have the best time of our lives as we do what we love huku hivi.
Yeah.
No lie.
Na tunaomba support kubwa sana
Yeah.
Na wewe kama Bishop, jina lako linakuwa kama linakaa kama kikanisa kanisa.
kwanza.
Waga unajichukuaje wakati umejikuta kwenye club? Pengine unakunywa ama unakuwa na wale watu ambao wanafanya vile vitu kama kukunywa pombe, kuvuta sigara. Waga unachukuaje hiyo jina lako? Unaona kama jina lako linakutendea haki ama unatendea haki jina lako?
Jina langu mimi natendea haki juu sababu mimi nikiitwa bishop si ati ilikuwa ni shape ati nenda kanisa ati kanisa kanisa. I'm a believer, I do believe, no lie. I believe in having everything I want and in everything I need, lakini haimaanishi ati you have to live to the limits of the society. So jina yangu haileti matata. Mimi naendanga najiintroduce mahali watu wanangoja wimbo ya gospel, kumbe si gospel, ni something different sana na wanafurahia juu it's legit.
Yeah.
So sina ngori, sijai kuishi na jina yangu. Kama mtu ako na issue na jina yangu, I think hiyo ni issue yake.
Superstar Ismail.
Yeah.
Ngoma zipi, ngoma ngapi ambazo uko nazo star?
Ni kibao hadi sijui. Lakini more than 20 star vitu kama hiyo. Lakini ni mingi. Plus collab, yes, plus the collabos.
Recorded.
Na kuna zingine mingi ya ziko writing, so ni mingi, mingi mingi.
Ukifanyaga ngoma ndani ya New Era na wenzako, waga unaita collabo ama waga unaita New Era?
Yeah. So nilikuwa nasema haya, as in tuko group, yes.
But hii group ni kama label, unaget? Si ati ni group, music group, ati band. It's a label, hiyo nini New Era. So kwa hii label kuna watu individual, kuna Bishop, kuna Trapo, kuna Bishop, everything yani unaona. So kufanya mtu ngoma peke yake si yani tunafanya ngoma solo na nikifanya na huyu ni collab. Unaona? Juu tuko label, tuko kwa label, si band.
Si band.
Yeah.
Okay, sasa Ismail, kwenye group lenu la New Era mko na watu wanne.
Yeah.
Mko na plan ya kuweza kusaini watu wengine kutoka nje?
Maybe in the future.
Yeah.
Do you think sahii tuko enough to handle ourselves kwanza?
Yeah.
Juu hata si tuko na steps to make, kusema ukweli.
Yeah, sure.
So of course tukifika there, sahii kuna set tuna mentor, si hatujawasign, kuna set tuna mentor under sisi, like kwa sababu wamemaliza high school, fresh out of high school, wana rap, wana dance, tunaekea dance classes huku, tunaweka rap battles from next week. So as in tuna plan kumentor watu, kusign of course to sign in the future, God willing.
In the future.
Okay. Project zipi ambazo mmeziandaa kwa sababu ya 2023?
2023. Anza Smiley.
Wewe
Nianze.
As a Bishop.
mwenyewe.
Mi mwenyewe.
Mwenyewe.
Mi hii mwaka niko na an album to do by around December.
Yako binafsi.
So it's still time. Juu saa nataka kutoa every music video for the album. Niko na sijui niko nini else to do this mwaka isipokuwa music. Me honestly.
Music.
Ni everything music to do this year juu channels zina grow this, tuko na personal channels so far. I think zina grow, ndizo tunataka kwa kiasi pia hizo zi skyrocket kaya New Era. New Era imefika mahali iko okay for itself. So pia si channel zetu personal zinafaa zi grow zifike to that point. So I think ndio tunawakia for the whole of this year.
Yeah, sure.
Na wewe kabla tujakuja kwako wewe kama unavyotaka kurelease album, hiyo album iko na collabo ya ndani na nje ama ni ya kwako tu mwenyewe?
Me personally.
Of course iko na collabs, lakini mingi mingi ni za New Era. Sitakudanganya. Collabs mingi ni za New Era already. Kuna za recorded na kuna za ni written already. I think kumse ako na more songs kwa album than anyone else actually.
Okay, Superstar.
Yeah, sure.
Tuambie Smile.
Aha.
Ni project zipi ambazo umetuandalia 2023?
Mimi nimeamua mimi kwangu this year nadai drop tu ma singles tu. Singles peke yake for now. Juu bado sijafika ile place nataka ku drop album. Na feel bado bado bado. But itakuja tu ikikuja kama itafika.
Mnafanyaga aje wakati ambapo unataka kurelease ngoma kama New Era kukutana?
Kama group mostly I think ni vibe juu mostly kwa studio tuko pamoja, like tukienda kwa studio tuko like pamoja. So hata collabs zina happening hivyo, mtu anaweza kuja kwa studio and then a record wimbo kwa like, yo, eka verse, eka verse, ama yo, kila mtu ekeni verse.
Fanya verse. Wekeni verse.
So even as in ni vibes mostly. Kama ni kitu planned, kuna zile nyimbo naweza andika and then niko like, by the way, with Smiley on this song ama with Trapo ama with Captain Dax, that is better.
Itakuwa fine.
So namapproach, namwambia ndo hii chorus, ndo hii verse yangu, wewe ongeza verse yako.
Andika verse.
So as in ni communication tu na vibes, yeah.
Umezungumza hapo nyuma kwamba mmefungua dance club na hiyo dance classes, na hiyo dance classes tuseme kwamba mkitaka kushoot ngoma, wale watu ambao mnakuwa wanadansia pale ndani waga mnawalipa?
Dance classes. Yeah.
Of course.
Of course wanalipa.
Kwa vida.
Lakini so far sidhani tumeshoot na anyone. Projects ni ongoing, ndo zinaplaniwa. Dance classes si ati zimekaa for long, maybe like 2 weeks now. So of course, yeah, kazi hata hizo dance classes ni kupata wase na vixens na everything for our videos. Ndio pia wao wana make some money, yeah. Hiyo ndio aim.
Okay. Tukiongelea watu ambao wako, kuna Captain na Trapo.
Trapo.
Captain na Trapo kama wenyewe jinsi walivyo, ni kitu kipi ambacho kimewazuia wenyewe kuwa na nyinyi pamoja?
Captain jana alikuwa na some personal issues, ilibidi ameenda Nakuru. Trapo is a different story. Trapo na yeye sasa sijui kulienda aje, hajafika so far. Niko sure on the way.
Ako on the way though.
Lakini sasa si
Ama alikuwa anaogopa Frotop.
Lakini sasa
Okay,
yani
again, aha.
tuendelee Ismail. Ni kitu kipi ambacho Captain anakuboa nayo?
Kunibo.
Ah, damn.
Ah, acha nifikirie.
Tukimsengenya kamera ikuoni, haita ikuoni.
Ah, captain. Acha nifikirie. Captain. Guy. Acha nijaribu kufikiria. Lakini captain anisumbuaga sana, lakini ni msumbufu.
No lie. Anakusumbuanga wewe kwanza.
Anisumbuaga sana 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 sana.
Tuambie hiyo kitu ya kusubiria.
Yani hasikiagi nikimwambia no, nikimwambia no. Akiniambia nataka tufanye hivi, namwambia no.
Which is a good thing.
Hasikii. Yani yeye ni msumbufu yani in short.
In short, yaani ni kitu ambayo kubona kukusumbua tu.
Ananisumbuaga sana.
Anakusumbua kwenye studio ama kwenye reshooting ama kusave gani?
Sana sana outside. Kwa studio tunakuwa serious, very serious. Lakini tukitoka huku nje sasa mambo ya nje, anakuwa msumbufu.
Umesema mwingine anaitwa nani?
Trapo.
Trap.
Trapo. Wewe nadhani Trapo mshai kugombana na yeye.
Eh, tumegombana
Hebu ni kitu kipi ambacho kinagombanisha, kitu kipi ambacho kiliwagombanisha ama kinagombanisha wewe na Trapo, alafu kinakubaniza kina mnamoja mnasema kwamba sasa huu ni utoto, tuingize sasa kazi.
Guy.
Trapo, I think okay, generally Trapo by the way, tusumbuanai kichwa sana, lakini tushaivurugana siku moja heavily, lakini ilikuwa juu ya influence. Alafu tunakuanga na different mindset sana, I guess, mi na Trapo. Mwaka yeye amechelewa, mi siwezi chelewa.
Na mnawaga ni kitu kipi ambacho kwa kiwakosanisha nyinyi kama as a team? Ni kitu kipi ambacho kinarudishaga kiwa kitu kimoja?
I think the first thing yenye inafanya tukosane ni pombe, and then ya kufanya turudiane ni pombe.
Ni pombe.
Ni pombe na tena
Alafu pombe. Lakini okay, what we do is tumekuwa together for around like years now, 5 to 7 years. Ina depend. Huyu na Trapo ni brother actually. Like so kutoka utotoni wamejuana. So what we do
Tunaishi forever.
Wewe na Trapo ni brothers. Nani mkubwa?
Brother, yeah. Mimi ndo mkubwa.
Wewe ndio mkubwa. Alafu ndiye anakufuata kwenye kuzaliwa. So kumaanisha ugomvi na wewe uishi.
Of course.
Asanteni sana. Okay.
Of course.
Naomba kitu kipi ambacho ungependa kumwambia Trapo ama kumwambia Captain wakati wako?
Nawaaminia sana, yani mabrother wangu mbaya sana bro. As in tuko in this for till ride or die. Songs are coming, more are coming. Tunaendelea the same hype. And next time tutakuwa pamoja tu. Tuko tukiwa pamoja is a whole other chaos.
Yeah.
So mnahitaji kupata tukiwa pamoja.
Smile. Ushai kukasirika kwa sababu wengine au wenzako?
Juu ya, eh?
Ushai kukasirika kwa sababu wenzako?
Of course mara mingi.
Ya, hebu kitu kipi ambacho ungeweza kuambia au wenzako kabla tujafika pengine?
Acha niwaambie, nawaangalia kwa kamera. Nikiomoka na wasahau. Nikiomoka na wasahau. Haya, yenyewe lakini joke. Haya, so mimi naweza waambia, mimi nawapenda hata mkaa mnakuwa mfala au mnakuwa nini, nawapenda sana man. Muendelee tu na hiyo moto. Nani? Ka captain. Captain ana work so hard. Hata personally ana work so hard. Alikuwa Churchill, alikuwa kwa nini hivi. Captain nakuaminia, Trapo pia nakuaminia, lakini unaniangushaga sometimes, eh? Sitakudanganya. Trapo, work harder, work harder. Juu sasa hii ungekuwa hapa lakini hauko hapa.
Trapo tunasema this is your brother. Huyu ni brother yako. So kama umepata pale interview, make sure kwamba brother yako anakuambia
Unafika.
haya, hebu tuambie Facebook unajiitaje?
Bishop Wambugu.
Sasa tukisema Facebook
Kila mahali sasa. Sasa tunaangana sasa Facebook Bishop Wambugu. Facebook ndo nimeingia majuzi, hata ni hapa amefanya niingie. Mimi kwa hapana, Facebook nilikuwa nadhani Facebook ni vienyeji sana.
Bwana wewe ni kienyeji sana.
Nikaambiwa kumbe tuko hivi kwenye cash crop. Cash crop ni mawarusa, lazima nikuwe Facebook. Facebook ni Bishop Wambugu. Instagram ni Bishop Wambugu bado. YouTube ni Melodies by Bishop. Alafu tuko na yetu ya New Era.
Melody?
Melody
Melodies.
Melodies.
by Bishop,
Melodies by Bishop. And then kuna New Era bado, New Era TV, YouTube
New Era TV.
New Era TV.
na kila mahali pengine.
Zangu zote Facebook, Instagram, YouTube, TikTok niko huko. Ni Roy Smiley. Roy Smiley.
Hebu spell jina.
Roy R Y S S M S M I L E Y.
M
Ni smile plus a Y.
Okay, na timu yenu nimesema ina New Era.
New Era. Yeah.
YouTube popote pale ni New Era.
New Era.
Mtu akitaka kwenda kuisearch anaweza akaisearch aje?
New N U space Era E R A TV.
Yeah. TV.
TV. T ya
Ya TV tu T na V.
TV, yeah, TV kawaida. T na V.
V for
T na oh, okay. Mna tukimaliza maliza. Kuna mtu mwingine angekuwa ana message ya mwenzake.
To my son Juan Malik.
Haya, haya, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Your son,
Yeah, I have a son anaitwa Juan Malik. Yeah. He's 1 year, 1 year, 3 months.
uko na bibi?
Yeah.
Na una manage aje bibi na mziki?
Ni kuwa tu kujielewa tu, unaona ile kujielewa tu. Unajielewa.
Basi endelea hapo.
Yeah. So My son. Nakupenda sana, sitakuangusha. Hata kama utaona hii hata after how many years, ukikuwa tu mkubwa, utakumbuka venye nilikuambia, nili keep that promise, sitakuangusha.
Okay.
Mm.
Hauja
My wife, nakupenda sana.
your wife.
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Endelea tu kunisa. By the way, tumefanya collab na yeye, imedrop last week, I guess. Yeah, last week. Inaitwa Daddy Wito. Iko YouTube under Roysmiley. Uende unaweza watch.
Okay. Huyo bibi yako hana jina na ni msanii?
Anaitwa Messi Mimo. Messi Mimo.
Meisi Mimo.
Messi Mimo.
Nimeingia sana kwa familia. Na wewe.
Sasa
Na wewe.
Tuanzie hapo.
mimi sasa
Bishop Wambugu.
I have a wife. She's beautiful, very beautiful, most gorgeous. Ni vile tu bado tujaoana.
Mother ni Rechoruto. Ehe, endelea.
Ni vile tu bado tujaoana. Na sijui ako wapi sahi.
Hajazaliwa maybe.
Anaendelea.
Kama hajazaliwa.
But I have a wife. I know I have a wife.
So uko single
Sijasema niko single. Nimesema I have a wife. Sijui ako wapi sahi, tunaongea na yeye.
na mjaoana.
Hatujaoana.
Kuna kitu ambacho hakiko ni sawa sawa, uniambie kwamba kuna rangi ya upepo.
Hapa acha nikwambie, I have a wife. Na tujaoana.
Final.
Na sijui kwenye yako sahi, but I have a wife.
Jina. Jina.
Sasa jina siwezi kuambia.
Okay, ama waga we ni kile kale kakuku ambako kanasimamia
Confidential.
Mimi
simamia.
Ah ah.
namuitanga mama.
Unamuitaga mama.
Naitwa mama.
Okay. Sasa kuna wale watu ambao pengine ungependa kuwataja kwenye media yetu waweze kujua kwamba uwaga wanakukubali na unakubali kwa support yako ambao unawapatia na pia wanakupatia ile burudani ambayo unawapatia, waga wana enjoy, wakienjoy wanakutumia message na kuambia kwamba bana Bishop, hiyo iko shwari. Hebu watatu wawili.
Mm.
Big up. First of all, acha nianze na our manager, our intern manager sahi, anaitwa Chris, a very strong guy that one.
Chris.
Vini, one of our videographers, Aish, Real G, the goat himself, the Dylan, our producer, Aish.
Mhm. Mhm. Naam. Dylan.
And Dinami pia, man, our senior strong sana, ametusaidia sana, tumefika.
Aha.
Kuna Hussein, Babalao, pia ni videographer, one of our videographers.
Yeah. Videographer.
Mob support, mob support, man, na nawapenda sana, and tuna struggle kufika mahali tunataka.
Yeah.
And who else? Sijui nani mwingine sasa nani nimesahau bro, nikumbushe.
Mama na baba.
Mama na baba, shosho na guka.
Shosho na guka.
Baby.
Asante sana, nataka uzidi kupiga sana, alafu tusukume kaunti namba 18 kwenda mbele,
Sawa. Lazima. Hiyo ndo
Of course.
tuhakikishe kwamba kaunti namba 18 inakuwa katika level ya Nairobi ama
Ina go to the end. Huku cash crop si waru peke yake. Hey, kuna sisi pia.
Kuna sisi.
Kuna sisi.
New era.
Nuera.
New era.
Kuna nuera.
okay. Ehe. Na wewe sasa, kuna wale watu ambao wanakusupport, wanaokujua, wanijue, wamjui Bishop, hebu
Yeah. Ndo hao wenye Bishop amesema, hao ndo crucial sana. Kuna hawa.
Tequila.
Unaona this guy mwenye amefanya this art aitwa Tikila na Joe Arts.
This guy. Joe Arts. Joe Arts.
Tuko hata hapa ndiko kwao. Hapa tunakuja kuchill. Hapa unaona hii vibe inakuwaga tu fit hivi.
Setting the mind.
Ukiangalia hizi art, hata art yenye iko hapa nini inachangamka. Unaweza kuandika mangoma vizuri, unaona? So hao tutawa big up sana. Nani mwingine? Nani mwingine? Wazazi, acha tuseme wazazi. Wazazi huu tu support.
Sana.
Hata tukifanya nini, huu tu support. Na group hiyo ingine yenye iko Limuru, Music and Moves.
Music and moves.
Kuna Kenny, kuna Mia na kuna Syrup. Na sister yao mmoja, Teska.
Yes.
Hao wanatusupportiki sana, thank you so much.
Asante sana, na mimi nilikuwa nimepita tu hapa hivi nikasema kwamba nipite na director wangu hapa hivi,
Yeah.
Fresh.
nimeona wazee hapa hivi na masuperstar, na mimi nataka nijumuike. Ndio wanasema kwamba mkiwa katika group, mmoja ni pastor, mwingine ni mwizi, alafu mwingine yani sio ana kitu yoyote.
Mwingine, yes. Naweza kuambia.
Wanatamka kwamba ona wale wezi wale pale, na ni pastor yuko ndani.
Ona
Sasa mimi nimesema nijumuike na masuperstar niwe star.
ba nafaa hivyo.
I say nimeshukuru sana kwa kuweza kunipatia interview yenu.
Thank you.
Naomba muweze kuniorganizia Captain
Trouble.
Na trapo.
Trapol na wengine tuweze kukutana sehemu moja ambapo tumekaa tumetulia, tuweze kujua Captain anakuwa anaudhika na nini na nyinyi kwa jinsi mlivyosema.
Aha. Yeah.
Mimi niko sure wakati naandika nini na smile. Niko sure niseme ama nisiseme.
Sijui hadi in a dilemma. I don't know.
Unataka kujua?
Ah, sitaki kujua.
Ah, sasa basi hataki kujua.
Acha hata kuja aseme mwenyewe.
Okay. Kila mmoja anakuwa na single. Ungetaka kila mmoja aweze kusikiza muziki zenu, si ndio?
Aha.
Of course.
Hebu naomba tupatie kwanza freestyle ya timu kwanza.
Mhm.
Alafu ndipo kila mmoja aweze kupiga yao.
Nianze.
Anza, anza. Nyinyi wenyewe ndio mnajua mwenye ataanza.
Sawa. Sawa. Hii make it close enough.
Yeah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Check.
Hahitaji beat au kadhaa.
Niko tu sawa, sitaji beat. Ati hata tujakufa tushabari our feelings. Huku siku safe in the streets kuna killings. Fake IDs and I go back in the ceiling. Anytime I'm ready to leave this city. DM yangu pia misi muamini. Vitu wanasema na juu pia nanuka fishi. Ama maybe I'm overthinking, kuna wayeko low sometimes na kuanga chizi. Sio mi navuta pia bangi navutia, nimehaso hiyo chwani wewe unataka kudandia. Mko very blind na hamtaki kusikia. Kinuthia na Kenya wanashikanilia. Alafu selfie wakishika Biblia, vijana wanafanya bibi zenu wanalia. Pesa ya wababa ni mademu wanamwagiwa, MP na MCA wametuachia mia.
Mia.
Yeah.
Na wewe?
Ah, aha, mimi nitachapa ya Kikuyu moja.
Star.
Yes.
Mtatuangusha pale. Piga.
Jata, jata, jata.
Haya.
Ai.
Ah, acha nichape moja ya Kikuyu.
Eh.
Si ndio? Ati ngũgũtiga kinyua wazi rehe kũmenya ngũhũre rithathi wenda kũmenya ndĩ wathi ũrĩa mwathi Drill King manjĩtaga irigithathi mũkũmenya ndĩ mũrũthi niĩ ndĩ mũhiũ kũrĩ bathi na ihenya ta rĩa mbarathi ngũgũthe ta wĩ mũgũthe nĩ mbathi na ngũthike 6 feet under ĩrĩ no wonder manjĩtaga Roysmiley, manjĩtaga Roysmiley. Ah, njũkĩte na mwaki mũtangĩthima ona mwĩna maĩ magĩthima ndĩ mũhũnu niĩ nĩndĩte ngima na ndingĩhĩtia nĩnjũĩ gũthima. Ha.
Ah, ah, ah. Smile, hiyo ngoma ni ngoma ya Captain.
Be fresh.
Ah, that's my song.
Aliperform.
Ah, that's my song.
Aliperform ngoma gani?
Captain amevaa Gikuyu. Gikuyu ntũrire handũ.
Gĩkũyũ Gĩkũyũ nĩtuorire handũ njamba citũ cia haro, ah, nĩtwateire karĩ kwa thuri rĩu mũkomaga mũtaro, ah,
Nyamba citũ cia haro. Ntwateire kareko. Mũkomaga mũtaro. Na
Wanyoike arahikirie Rikaro.
Asanteni sana wazee. Mungu awabariki sana. Tukutane next time.
Sasa.
Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, kama jinsi ulivyosikia wasanii kutoka kaunti namba 18, support yako na pia uliweza kusababisha wale vijana kuonekana kwamba ni vijana ambao wanajitahidi sana. Ukiangalia pale nilikuwa na Ismail na pia nilikuwa na Bishop, alikuwa anawapatia burudani na pia kuwapatia zile vitu ambazo walikuwa wameweka sawa. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook @frotopmedia, ukienda pale kwenye Instagram utapata kama Frotop Media, Twitter Frotop Media, TikTok Frotop Media, YouTube napo tunapatikana kama Frotop Media. Frotop Media, Frotop Media na Fredrick Opio ni yetu sasa.
Audio Jungle.